Habari zenu wapendwa, kama ni mgeni katika kipindi hiki basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo nimekuja na mada hii inahusu fahamu kuhusu nguvu na maji ya nazi. Maji ya nazi yana kazi nyingi sana. Tukienda kikawaida tu, kwanza ukiwa unatumia maji ya nazi yataenda kukusaidia wewe kusafisha figo yako. Pia kama una matatizo ya kisukari yanasaidia sana kubalance sukari, lakini pia kama una matatizo ya moyo ni vizuri sana ukawa ukiyatumia haya maji ya nazi. Utayatumia hayo maji ya nazi yakiwa hivyo hivyo fresh, yanakuwa ni mazuri sana kama una hayo matatizo. Lakini wapendwa wangu, tukienda kwenye swala zima la mambo ya asili, nazi ni nzuri sana endapo utaitumia kufukuza vitu vibaya, na pia unaweza ukaitumia kama mvuto. Utafanyaje ili uweze kuitumia kama mvuto? Utachanganya kidogo haya maji ya nazi na maji yako ya kuoga kidogo, na pia utakuwa ukipitisha sana sehemu ya usoni. Itakuwa ni vizuri sana kama una biashara yako, itakufanya uwe na mvuto sana. Hiyo ndo kazi ya maji ya nazi. Ni nzuri sana kama utaitumia hivyo, itakupa matokeo makubwa sana. Maji ya nazi ni mazuri na pia ni mazuri sana ukiwa unayatumia kwa kazi hizo nilizokuelekeza. Lakini kama una matatizo ya sukari, matatizo ya moyo, matatizo ya kusafisha, kama unataka kusafisha figo yako ni vizuri tu utakuwa ukiyanywa. Lakini kama ni masuala ya asili, masuala ya mvuto na masuala ya mng'ao, utakuwa ukitumia kuogea kama nilivyoweza kukuelekeza. Sio lazima uweke nazi hata 10, hapana. Maji kidogo tu unaweza ukatumia hata nazi 2 au nazi moja, itakuwa ikiwa imekutosha sana. Usiweke mengi, ni swala tu ya kuchanganya upate huo mchanganyiko katika hayo maji yako ya kuogea. Na hili zoezi unaweza ukalifanya tu ndani ya kwa wiki moja, labda unaweza ukalifanya mara 2. Inaweza ikawa inakusaidia sana katika masuala yako mazima ya mvuto na masuala yako mazima ya mng'ao wewe mwenyewe au katika biashara yako. Na pia kama unaweza kufanya, ukitaka kuimarisha biashara yako, unaweza ukayadekia katika biashara yako, unachanganya tu kidogo katika hiyo ndoo ambayo unaweza ukawa unasafishia na sehemu, labda duka au ofisi au sehemu yako yoyote ambayo inakupatia wewe biashara, ikawa vizuri sana kuwa unayasafishia, kuondoa vitu vibaya, kuleta mvuto na mng'ao. Basi wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, na kukaribisha sana katika vipindi vingine. Endelea kuwa na mimi, endelea kunifuatilia, utakuwa umenisupport sana kwa kusubscribe, kulike pia na kushare. Karibuni sana.